Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Maher Mustafa Zain amezaliwa tarehe 16 Julai 1981, mwimbaji wa kaswida kutokea Lebanon, mtunzi na mtayarishaji wa muziki. Leo tutamjua kupitia hapa mambo gani ambayo ameyafanya, mafanikio yake na kazi zake pia katika uimbaji wa kaswida. Mimi ni Hasani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu pindi ambapo tunapokuwa tunaziweka. Maher Zain alitoa albamu yake ya kwanza Thank You Allah ambayo ilifanikiwa kimataifa. Albamu hiyo ilitayarishwa na lebo ya Awakening Records mwaka 2009. Baadaye alitoa albamu inayofuata Forgive Me, Nisamehe, mnamo April mwaka 2012 chini ya kampuni hiyo hiyo ya utayarishaji Awakening Records, na baadaye akaja kutoa albamu ya tatu inaitwa The One ambayo ilikuwa na kaswida kali kama The Power, Madina na nyingine nyingi. Albamu yake ya Thank You Allah ilikuwa pia na kasida nyingi ambazo zilifanya vizuri kama Insha Allah, Assalamu Alaik na nyingine nyingi ambazo zilitikisa dunia. Familia ya Maher Mustafa Zain ilikuwa Lebanon, lakini baadaye walihamia Sweden akiwa yeye na umri wa miaka 4, na alisoma huko mpaka kufika hatua ya chuo kikuu na kupata degree ya bachelor katika uhandisi wa anga. Baada ya masomo yake ya chuo kikuu aliingia katika tasnia ya muziki nchini Sweden, na mwaka 2005 akaunganishwa na mtayarishaji wa kaswida aliyezaliwa Morocco, Red One. Wakati Red One alipohamia New York mwaka 2006, Zain alimfuata upesi na kuendeleza tasnia yake ya muziki nchini Marekani, na huku akiwa kama mtayarishaji akiwatengenezea muziki wasanii mbalimbali kama vile Kat DeLuna. Baadaye akafanya maamuzi ya kurudi nyumbani Sweden, akaanza kusoma na kufuatilia pia dini yake ya Kiislamu, na akaamua kufanya maamuzi ya kuamua kuacha kabisa kazi ya muziki akiwa kama mtayarishaji wa muziki na kuanza kuwa mwimbaji na mtunzi wa muziki wa kasida kwa njia ya kisasa ya R&B, muziki ambao umekuwa wenye ushawishi mkubwa wa ufuasi wa dini ya Kiislamu na kuimba mambo yote yasiyokwenda kinyume na mafundisho ya dini ya Kiislamu. Amekuwa akihimiza yale yote ambayo yanahimizwa na dini ya Kiislamu na kumsifu Allah na mtume wake. Mnamo Januari 2009, Maher Zain alianza kufanya kazi na lebo kubwa ya Awakening Records. Albamu yake ya kwanza Thank You Allah yenye kasida 13 na bonus track 2 ilitolewa tarehe 1 Novemba mwaka 2009. Zain na lebo yake Awakening Records walitumia zaidi mitandao ya kijamii kama vile Facebook, YouTube na iTunes katika kutangaza kasida zake. Mapema mwaka 2010, mziki wake ulikusanya wafuasi wengi mtandaoni haraka sana katika nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kiarabu na zile zenye wafuasi wengi wa dini ya Kiislamu na pia miongoni mwa vijana wa Kiislamu katika nchi za Magharibi. Kufikia mwaka 2010 alikuwa mtu mashuhuri zaidi aliyotumiwa na Google nchini Malaysia mwaka huo. Malaysia na Indonesia zimekuwa nchi ambazo amepata mafanikio makubwa kibiashara. Albamu yake ya Thank You Allah imeidhinishwa kwenye platinum nyingi na Warner Music Malaysia na Sony Music Indonesia. Ilikuwa albamu iliyouzwa zaidi mwaka 2010 nchini Malaysia. Zain huimba hasa kwa lugha ya Kiingereza, lakini ametoa baadhi ya kasida zake maarufu katika lugha zingine. Mfano kasida ya Insha Allah ameimba kwa lugha ya Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu, Kituruki, Malai na Kiindonesia. Kasida nyingine ni Allahi Allah Kiakaro, kusema Mwenyezi Mungu daima. Kasida hii inaimbwa kwa Kiurdu na amemshirikisha mwimbaji kutokea Canada aliyezaliwa Pakistan, Irfan Maki. Zain amefanya matamasha maeneo mbalimbali duniani kote, ikiwa ni pamoja na Uingereza, Marekani, Malaysia, Indonesia, Saudi Arabia, Misri na Tanzania. Amekuwa na timu za mashabiki katika nchi kadhaa zikiwemo Malaysia, Misri na Morocco. Mnamo Januari 2010, Maher Zain alishinda wimbo bora wa kidini ya Nabii Salamu Alaika kwenye Nogom FM, kituo kikuu cha muziki cha Mashariki ya Kati, na kuwashinda waimbaji wengine mashuhuri akiwemo Hussein Al-Jasmi, Muhammad Munir na Sami Yusuf. Maher Zain alichaguliwa kama Muislamu Star mwaka 2011 katika shindano lililoandaliwa na On Islam Night.
Mnamo Julai 2011 aliangaziwa kwenye jarada la jarida la UK Muslim Lifestyle. Maher Zain ametokea katika tamthilia ya vipindi 40 vya televisheni ya Kiindonesia. Kipindi hiki kilirushwa hewani na chaneli ya satellite ya Malaysia Astro Oasis na Mustaka HD kuanzia tarehe 17 Julai 2012, sanjari na utangazaji wa kipindi hicho kwenye SCTV ya Indonesia. Nao mwaka 2013 alishiriki katika mradi wa Call of Peace unaojumuisha nyimbo zinazotegemea kazi za Fathullah. Mwaka 2013 Maher Zain alitumbuiza nchini Canada katika ziara iliyoandaliwa na Islamic Relief kuchangisha mchango kwa wahanga wa kimbunga nchini Ufilipino. Zain alishiriki katika tukio la Uingereza la Sauti ya Nuru liliandaliwa na Human International katika kuunga mkono watu wa Syria. Moja ya vitu ambavyo vilitia fora kwa Maher Mustafa Zain ni aliposherehekea siku yake ya kuzaliwa na mashabiki wake milioni 3.9 wa Facebook na kuwaomba wachangie pesa kwa shirika la hisani lenye makao makuu yake nchini Marekani ambalo hujenga visima vya maji barani Afrika. Mashabiki wake walilipa zaidi ya dola 15,000 ndani ya wiki chache tu, jambo ambalo lilionyesha ukubwa na kuwa na wafuasi wengi duniani Maher Mustafa Zain. Zain pia alishiriki katika maandamano ya wafuasi wa Palestina London yaliyounganishwa na maelfu ya watu kutoa wito kukomesha kwa hatua za kijeshi za Israel huko Gaza. Hayo ni machache tu kuhusu Maher Mustafa Zain, lakini kubwa ambalo unatakiwa ujue, Maher Zain pia ni baba wa familia, ana mke mmoja na watoto pia. Kama bado hujasubscribe, kisha una subscribe, lakini pia usisahau kushare, kulike na watu wengine pia wakamjua Maher Mustafa Zain. Bin Hassani Yusuf.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.